Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ahiba fillah, leo tupo katika ma taarifu imani, upi utambulisho wa imani? Swali hili ni swali la 38. Jibu lake ni kwamba huwa qaulun billisani, nako ni kusema kwa ulimi, wa i'tiqadu biqalbi, na kuitakidi kwa moyo, wa amalun biljawarihi, na kufanyia kazi au na kufanya matendo kwa kupitia viungo. Yazidu bitaati, na imani inazidi kwa taa, bimaana ukifanya ibada. Wa yankusu bilmaasiyati, na pia imani inapungua kwa kufanya maasi. Tukianza kueleza moja baada ya jingine kuhusiana na amalu biljawarihi, kwamba kufanya matendo kupitia viungo kama vile swala. Swala lazima viungo vyako vihusike katika nini? Katika kuvishughulisha katika ibada na katika ibada zinginezo. Na kusema ndani ya moyo kama vile mtu kuitakidi kile ambacho anachokifanya kwamba anaenda kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia imani yazidu biltaa, inazidi kwa mtu kufanya taa kama vile kusomesha ibada, kutoa zaka, kutoa sadaka na matendo mengine katika matendo ya kiibada. Na pia wayankusu bil maasiya, imani inapungua mja akifanya matendo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani maasi kila mmoja anayafahamu. Swali la 39, ma arkanul imani, zipo ngapi nguzo za imani? Jibu lake ni kwamba al-imanu billah, jambo la kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'minu bil qadari, na kuamini qadar, khairihi wa sharrihi, ndani ya qadari hiyo khairi yake au shari yake. Wadalilu qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na dalili kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-imanu an tu'minu billah, al-imanu an tu'mina billah, imani ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, pamoja na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari, pia mja kuamini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, khairihi wa sharrihi, khairi yake pamoja na shari ndani ya hiyo qadari. Rawahu Muslim, amepokea Imam Muslim. Kwa hiyo hapo tunaona al-imanu billah nguzo ya kwanza, wa malaikatihi ya pili, wa kutubihi tatu, wa rusulihi nne, wal yaumil akhir tano, wa tu'minu bil qadari sita. Kwa nguzo za imani tumezipata ni sita, tumezitaja kwa ujumla. Swali la 40, manil malaikatu, wakina nani hao malaika? Jibu lake ni kwamba almalaikatu, malaika, alamun ghaibi, ni ulimwengu uliojificha. Khalaqahumullah, malaika hao amewaumba Allah subhanahu wa ta'ala, liibadatihi, kwa ajili ya kumwabudu ye Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala hatuna nafasi ya kuwazungumzia sana hao malaika, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anajua jinsi gani alivyowaumba. Swali la 30, swali la 41, ma hukmu al-imanu bil malaikati, ipi hukumu ya kuamini hao malaika? Jibu lake ni wajibun, ni jambo la wajibu, ni jambo la lazima. La yuqbalu imanu, haitokubalika imani, haitokubalika imani ya mja illa bihi, isipokuwa kwa kuamini hao malaika. Man afdalul malaika, nani aliyebora katika hao malaika? Jibu lake aljibrilu alayhi salam, malaika aliyokuwa bora wa kwanza Jibril, wa huwa almuwakilu biinzali wahi, naye ni muwakili wa kutelemsha au kuishusha wahi, bimaana ni Qur'ani.
Insha Allah taala, nadhani tuishi hapo. Tukija tutakuja kueleza mal kutub samawiya, vipi vitabu vilivyoshuka mbinguni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.